Detector.
SHILOLE Kiingereza tu. Mwili inabidi niupishe huu. Sio kama tatizo hapo.
Okay. Thank you, Haji. And good morning now. I think, yeah, good afternoon now. My name is Shish Baby, and I'm born in Tanzania. So if I'm born in Tanzania, I'm supposed to support my team.
Yes. Yeah.
Manara, look at me. Wakati na nimesikia hizi purukushani zikiendelea, nikasema kwa nini nisije na mimi nikaonekana ambaye ni motivator mkubwa kwenye nchi yangu, na tukiangalia Jumapili tunaenda kucheza mechi kubwa, mi nahisi tutakuwa na ushindi wa hali ya juu, and I'm supposed to be a influencer on this tunasema AFCON, huh? What's the meaning AFCON? Ni kifupi cha?
African Cup of Nations.
Okay, thank you so much.
African Cup of Nations.
Okay. Okay guys, mtu ambaye anatutizama, ananisikiliza ni kwamba this is time to wake up all Tanzania to go at AFCON tusupport timu yetu ili ije kuwa na ushindi mkubwa. Mimi tayari pale Shish Food na members wangu nishawaambia kama wananisupport mimi basi wasupport na timu yangu. If you are a woman, if you are man, you support to support me because me hivyo tu yani, tuje kwa wingi sana tuweze kusupport timu yetu jamani. Thank you so much guys.
Pod Detector.
Jamani, habari za mchana. Assalamu alaikum. Yeah, tuko hapa kwa ajili ya national team. Kitu ambacho nimekipenda na kuna clip inaendelea ni ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi namuita bosi wa mkoa, Mheshimiwa Paul Makonda. Katika siku ile amekutana na watu wake wa ile kamati, alizungumza national team ni nini. Maana tunazungumza hapa, Karigo kaongea sana hatuhamasiki kwa sababu wengi hawajui national team ni nini. Tunaangalia in terms of Simba, Yanga, Azam na vitu kama hivyo. Yeye alizungumza siku ile kwamba sio timu ya kwake, sio timu ya TFF, sio timu ya Simba. Alichanganua sana na mimi nilipenda sana, na kuna clip ambazo zinaendelea kusambaa. Haji, sitazungumza sana kuhusu tactical kama alivyokuwa anataka, alikuwa ameongea kidogo Shafi kocha afanye nini. Mimi upande wangu nataka sisi wote humu ndani tujadili kitu kimoja tu kwamba umuhimu wa national team, mkuu wa mkoa aliongea. Sasa umuhimu wa michuano yenyewe, yaani AFCON wakati inachezwa mwaka 1980 mimi nilikuwa na miaka 3. Ina maana kwamba mimi ningekufa muda wote au nikifa muda wote kabla kama hatutashiriki Misri, nitakuwa sijaiona hata ile yenyewe sijaiona. Miaka 3 hakuna anachokumbuka. So let's be part of the history. Kuhamasika kwetu kote itatokana na sisi kujaribu kuwa part of the history, kwamba mimi nilikuwa mwandishi wakati tunashiriki, mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakati tunashiriki kwa mara ya pili. Mara ya kwanza sijui kama Mheshimiwa Makonda aliona, Wema najua alikuwa hajazaliwa mwaka 80. Kwa hiyo you have to be part of the history. Na mimi ndicho kitu kikubwa ambacho natamani. Kila siku nilikuwa nawaza. Kwa sababu kuna watu wanajua tunaenda kucheza na Uganda, wanajua tunaenda kucheza tunahitaji ushindi. Hatujui kwamba hiyo mechi inatupeleka wapi. Unajua inaweza ikafika hiyo michuano labda Stars haijaenda, mtu anauliza Tanzania imo humo? Yaani hata hakujua kwamba tumeipoteza ile mechi. Kwa hiyo ndio maana tumeshindwa kufika hapa. Kwa hiyo kuna watu hawajui umuhimu wa hii mechi, hawajui umuhimu wa AFCON. Kwa sababu tunazungumza wakina Tino, kina Mkweche, wakina nani, kuna watu walikuwepo, walikuwa watu wazima, wameona. Mimi sikuona. Kwa hiyo let's be part of the history. Kwa hiyo tunawaambia Watanzania kwamba yeyote ambaye atafanikisha kwa nguvu zake zote ni kwamba atakuwa anatengeneza history kwamba alikuwa live wakati Stars anacheza AFCON. Ametoka hapa kusema Shafi na nani mtu mwingine amesema kwamba kila siku Michuano kama hii tunachagua, mimi Ivory Coast. Wengine sasa ingekuwa aibu, itakuwa aibu kwa mfano tukikosa, najua wengi utasema mimi Uganda. Watu ambao wako karibu kabisa. Kwa hiyo let's be part of the history. Nimshukuru mkuu wa mkoa kwa sababu vitu kama hivi vikianzia juu inakuja pushing katikati, inakuja chini, inamalizika mwisho kabisa. Kwa hiyo mimi sitaki sana kuzungumzia kocha afanye nini. Haya tunaweza tukaandika kwa muda wetu, lakini mimi nataka kila mtu ajione kwamba alikuwa hai na alishiriki na aliona Tanzania wachezaji wakivaa suti wakiagwa kwenda AFCON. Ukiangalia suti ambazo alivaa kina Mzee Tino sijui akina, yani wote tunaona kwenye picha zamani black and white. Kwa hiyo let's be part of the history. Mimi ndicho ambacho nilikuwa nataka niwahusie sana watu. Hiyo ndio sasa itatupa moyo sasa wa sisi kushangilia kwa nguvu au kuwa positive sana na national team yetu. Kuna watu wengine wanajua tunaenda kucheza na Uganda na uhakika haji, yani baada ya mechi kupita na kama tukipoteza ndio utajua umuhimu wa hiki ambacho tunajaribu kukifanya sasa hivi. Kwa sasa hivi hawajui, wanaona kama wameenda kuuza sura tu kwa sababu ilikuwa iko live, mkuu wa mkoa na kamati yake ile sijui nini, lakini tukishakosa ndio watu wengi sana watakuja kujua da kumbe ile. Na hasa ikifika mwezi wa 6 sasa michuano inaanza iko live, watu wanaulizana Tanzania vipi? Itakuwa too late. Kwa sababu tuna muda sasa hivi, let's be positive. Habari za Usimba, Uyanga hauna maana yote. Hayo ndio yalikuwa maneno yangu.
Pod Detector.
Habari zenu jamani. Mi nitaongea kwa ufupi kwa sababu ukizungumzia kuhusiana na wanaozungumzia mpira, nafikiri alichozungumza Edo, alichozungumza Shafi, nafikiri kama vile wamemaliza kila kitu. Lakini mi nianze kwanza kwa kuwapongeza waandishi. Nikiwaangalia kote huku jinsi mlivyo wengi, mnaonyesha ni watu ambao mnatoa ushirikiano, mmeitikia wito na ni watu mko tayari kusaidia kwa ajili ya utaifa. Kwa hiyo ukisema utaifa, watu ambao ni wataifa hasa ni nyinyi waandishi wa habari. Kwa hiyo niwapongeze. Lakini pili nikupongeze mkuu wa mkoa kwa sababu mimi nimeshiriki mpira kwa maana ya kuwa mwandishi kwa zaidi ya miaka 20, lakini sijawahi kuona kitu kama hiki kwa watu wanajitokeza, na ndio maana hata Karigo wakati anazungumza inaonekana huko nyuma kulikuwa hakuna sapoti. Sasa huu ndio utaifa. Utaifa ambao hakuwezi kuwa kuna utaifa bila ya sisi Watanzania wenyewe kujitolea. Kwa hiyo kuna raha ya kuwa na viongozi vijana kwa sababu wameliona hili na wameungana na sisi sote kwa pamoja, na wanaona kama hapa tumeitwa, kwa sababu nakumbuka kamati ya mwisho wasaidia Taifa Stars ishinde, alikuwepo kaka Michuzi, marehemu Senga na wengine, lakini baada ya hapo kulikuwa kuna nafasi tena. Lakini kikubwa ambacho mimi nilikuwa nataka kwa wale ambao watakuwa wanatazama wako nyumbani au mtapata nafasi ya kuwafikia, tutoe minyororo ya kuwa raia wa Afrika na badala yake tuwe raia wa Tanzania, kwa sababu kama mlivyosema mwanzoni kwamba kila mtu alikuwa anasema mimi ni Cameroon, tunachagua mataifa ya magharibi kuyashangilia, na tulikuwa tunafanya hivyo kwa sababu timu yetu haipati nafasi ya kwenda kwenye michuano hii mikubwa. Sasa huu ndio wakati, na wakati kocha atakuwa na play part yake, hali kadhalika wachezaji, basi sisi kama watu wa hamasa tukiwa wachezaji namba 12 tusapoti kwa nguvu sana na tuonyeshe kwamba tumepania timu yetu kuiona inavuka kwa kuiunga mkono, kuwaunga wale ambao tunaona watakuwa na nafasi. Unajua kwenye kushangilia kuna kitu kimoja, haupati nafasi ya kuingia uwanjani ukacheze. Wale wanakuwa wanacheza kwa mujibu wa taratibu za soka wanaweza kuwa wanacheza vizuri au wakashuka kiwango wakacheza chini kutokana na hali jinsi ilivyo. Lakini zile kelele kama alivyosema Karigo, Simba singepata bao lile la pili kama kusingekuwa kuna ile hamasa. Kuna mfano hapa, angalia. Simba walikuwa sare bila yani kama wangetoka sare hawawezi kupita, lakini mashabiki walikuwa wanaendelea kuwapush kuonyesha kwamba tuko na nyinyi na mnaweza kufunga. Sasa katika mechi kama hii tunaweza tukaenda, bahati mbaya Uganda wakatangulia kufunga. Sasa kama ikatokea wametangulia kufunga alafu na mashabiki tulio jukwaani tukafa, maana yake Taifa Stars haitakuwa na nafasi ya kufuzu. Kwa sisi ndio tuna nafasi ya kuichezesha Taifa Stars aina ya mpira upi kuhakikisha tunamaliza dakika 90 kwa ushindi. Kwa hiyo niwapongeze nyote waandishi, mashabiki ambao mnatakiwa kwenda uwanjani, kwa sababu mimi najua taifa yani uwanjani watu wengi wanaogopa kwenda sababu ya foleni na kadhalika. Kwa hiyo wangependa kuangalia kwenye TV, lakini mimi kama ingekuwa ni wito ningesema zima TV, nenda Taifa kaishangilie Taifa Stars. Asante sana.
Pod Detector.